Katika kuhakikisha mradi wa Bahari Maisha unaongeza ushindi katika soko la mazao ya baharini kimataifa, mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa Tanzania UNDP Shigeki Kamatsubara amekabidhi makaushio na mashine ya kusagia zao la mwani pamoja na vifaa vinavyowawezesha wakulima wa mwani, wafugaji wa majongoo bahari pamoja na kaa. Lengo ni kuleta tija katika mazao hayo.
UNDP support goes beyond these tools. They symbolize empowerment, sustainability, and growth. The improved technology would enhance value addition, allowing seaweed farmers to produce high-quality products for both local and international markets. These machines will open doors to new market opportunities, increase incomes, and ensure increased economic benefits for communities. The drying racks will play a crucial role in reducing post-harvest losses, ensuring the quality of harvested seaweed, and meeting standards required for export, making Tanzanian seaweed more competitive on the global market. The goal is to improve seaweed productivity, enhance value chain, market access, and livelihoods improvement, and promoting ocean governance and marine resources conservation. UNDP and our government partners celebrate a significant milestone in our journey to support seaweed farmers in Bagamoyo, Tanga, Pemba, and Unguja.
Kwa upande wake, Katibu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Kapteni Hamadi Hamadi ameshukuru juhudi zinazofanywa, huku Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Edwin Mhende akaelezea mafanikio katika mazao ya bahari.
Pia napenda kuchukua fursa hii kushukuru sana Chuo cha Mipango kwa juhudi kubwa ambazo zimefanya. Binafsi mimi ni shahidi. Miongoni mwa changamoto kubwa sana za wakulima wa mwani ni kuongeza thamani, na kuongeza thamani tumeona kwamba inaanza ile thamani kupotea tangu wanapoanza kuvuna. Wanavuna kwanza katika wakati usio sahihi, halafu wanauanika katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hata wakiongeza thamani wanapata ile thamani ambayo pia sio sahihi. Lakini nadhani kwa mabadiliko haya ambayo tumeyaona hapa leo, na kutakuwa na mapinduzi makubwa katika hilo jambo la kuongeza thamani.
Serikali ilichukua hatua za kipekee kabisa kuweza kuwekeza kwenye manunuzi ya kamba pamoja na vifaa mbalimbali na kusaidia wazalishaji, hali iliyopelekea kuwa na ongezeko la uzalishaji wa mwani kutoka tani 3,000 miaka miwili iliyopita, unazungumzia 2021, hadi tani 9,000 unapozungumza sasa, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 166.67. Hata hivyo, ongezeko hili ambalo ni jema kabisa halitufanyi serikali kusema tumefika mwisho, hasa ikizingatiwa kwamba ongezeko hili ni uzalishaji wa mwani ghafi. Hatuzungumzii uzalishaji au mwani ulioongezwa thamani ili kuweza kupata thamani kubwa zaidi kwa watu wetu. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana kwa pamoja na wadau wote ikiwemo taasisi yako kuona namna tunavyoweza kuhakikisha watu hawa ipo siku wana viwanda vya kwao.
Naye Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amesema Mkoa wa Tanga unashukuru kwa uhamasishaji katika uchumi wa bluu.
Hichi ambacho tunakifanya leo ni jambo ambalo linaenda kuchochea shughuli zetu za uchumi wa buluu. Lakini pia Wizara ya Mifugo imetusaidia sana mkoa wa Tanga, kwani tumeweza kupata fiber boats 14 ambazo zimesaidia wakulima hawa wa mwani, na tunaona kuna fursa kubwa sana katika kilimo hiki cha mwani, japo tumeanza kwa kuchelewa. Wenzetu wa Zanzibar walitangulia toka miaka 2001, wao tayari wako kwenye kilimo cha mwani. Sisi ndo kwanza tumeanza. Sisi kwa Tanga, kama ambavyo mnajua, mkoa wetu una rasilimali kubwa za bahari. Tumeendelea kuweka msisitizo katika kuhakikisha kwamba kwanza tunaimarisha uvuvi wetu unakuwa uvuvi salama, Lakini vile vile kilimo cha mwani. Sasa hivi tuna wakulima wa mwani 5,000, lakini vile vile tunao wakulima ambao wanafanya swala la kunenepesha kaa kama vikundi 20 hivi, lakini pia na wale ambao wanafuga majongoo bahari. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kuendelea kutoa kipaumbele katika sekta zetu zote ikiwemo sekta hii ya uchumi wa bluu.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi wa Bahari Maisha, mkurugenzi wa kituo cha mafunzo cha Kanda ya Ziwa Mwanza, Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini, Profesa Jovinal Nkonoki amesema utafiti uliofanywa ulibaini changamoto zinazowakabili wakulima wa mazao ya bahari.
Chuo cha Mipango kwa ufadhili wa UNDP Tanzania tuliandaa programu ya mafunzo maalum kwa wakulima wa mwani, wafugaji wa kaa na wafugaji wa jongoo bahari kutoka Unguja, Pemba, Tanga na Bagamoyo. Lengo kuu la mafunzo hayo lilikuwa ni kuwawezesha wakulima na wafugaji kuboresha uwezo wao kwenye maeneo muhimu kama vile kuwapatia mbinu bora za kilimo cha mwani, unenepeshaji wa kaa, ufugaji wa jongoo bahari na kuhakikisha kwamba masoko yanapatikana na utunzaji wa kumbukumbu za kifedha. Mafunzo hayo yalifanyika kwa njia shirikishi yakihusisha mafunzo ya darasani na mafunzo kwa vitendo katika mashamba yao ili kutoa elimu ya vitendo. Hivyo kupitia mradi huu, kwa niaba ya UNDP Tanzania, tumefanikisha kuboresha mbinu za uzalishaji na upatikanaji wa vifaa vya kisasa zikiwemo mashine 4. Vile vile tumewezesha ujenzi wa makaushio ya kisasa yenye uwezo sawa katika maeneo yoyote manne ya mradi huu. Kupitia mradi huu tumewezesha pia wakulima kutumia mbinu bora za kilimo cha mwani ili kuongeza tija na ubora wa mazao.
Pamela Chaula, Tanga TV.